Vinarudiwa rudiwa, yani ili kusisitiza. Na matumizi yake kumbuka yanatumia ngeli. Unasema yuyu badala ya kusema huyu ndiye aliyekuja jana, unasema yuyu huyu. Sasa ndio kinakuwa kiwakilishi kisisitizi, hakikui kiwakilishi kionyeshi. Unasisitiza sasa. Kuku huko, kuku huku kumefagiliwa. Ama unasema kuko huko kumefagiliwa. Zilizokarabatiwa ni zile zile. Kwa hivyo tuangalie zoezi. Tuanze hapo Kiranja.
Zoezi. Vitambue viwakilishi katika sentensi zifuatazo kisha ueleze ni vya aina gani. Hicho humsaidia sana. Hicho. Kiwakilishi.
Hukusema haina jamaa, hujafanya? Huko darasani silisema mfanye? Kwa nini hukufanya? Muo.
Hicho humsaidia sana. Hicho. Kiwakilishi kionyeshi.
Ulifanya?
Na.
Kiwakilishi kionyeshi vizuri. Swali la ba.
Zangu ziliwafanya kuburudika. Zangu. Kiwakilishi kiashiria.
Amepata. Ni nini? Vizuri. Zangu ziliofanya kuburudika, zangu ni kiwakilishi kimilikishi. Cha.
Kipi kinachochekesha? Kipi. Kiwakilishi kiulizi.
Vizuri sana. Kiwakilishi kiulizi kipi?
Ambaye ni mrefu atafaa kazi hii. Ambaye. Kiwakilishi kirejeshi amba.
Haziwezi kuwa amba na orejeshi wakati mmoja, si ndio? Kwa hivyo ni kiwakilishi kirejeshi, si ni sawa?
Kwa kutembelea si mbali sana. Kwa. Kivumishi cha a unganifu.
Vizuri. Kiwakilishi. Kiwakilishi cha aunganifu ile kwa. Fa. Litakalopandwa.
Litakalopandwa litayarishwa mapema. Kiwakilishi rejeshi.
Orejeshi litakalopandwa. Umeandika nini? Umeandika hiyo? Ni orejeshi.
Mororo utafuna fulana vizuri.
Mororo.
Utafuna fulana vizuri. Kiwakilishi kisisitizi.
Kipi hicho? Kusisitiza, tumesema kiwakilishi kama ni cha kusisitiza ni kurudia rudia. Si ndio tumesema? Na tukasema vinarudia rudia nini? Vionyeshi, baadhi ya vionyeshi. Hapa ni mororo. Kiwakilishi cha sifa. Mororo.
Wao wataandika barua. Kiwakilishi nafsi.
Vizuri, kiwakilishi nafsi, wao wataandika barua, ile wao.
Zilinunuliwa juzi. Zi. Kiwakilishi cha ngeli.
Vizuri, zi ni kiwakilishi cha ngeli katika zilinunuliwa, ile zi.
Vyenyewe vitaletwa. Vyenyewe. Viwakilishi vya pekee.
Vizuri. Kiwakilishi cha pekee vyenyewe. Si ni sawa?